Press nyingine. Kama mnakumbuka, mwezi wa 6 tulizindua muonekano wetu mpya, na leo tumekuja kivingine tena, tuna kampeni yetu tumekuja kuizindua ambayo inaitwa Mwendo Kidijitali. Mimi sitaongea mengi, nitamwacha mkurugenzi wa biashara aweze kuwaelezea ni kitu gani tumewaitia hapa kwa ajili ya kitu gani, na hiyo Mwendo Kidijitali maana yake ni nini. Karibuni sana Kapama.
Asante ndugu waandishi wa habari, wafanyakazi wenzangu wa DCB, karibuni tena katika mwendelezo wa uboreshaji wa huduma zetu. Nafikiri mtakumbuka kwa kipindi cha miaka mitatu sasa tumekuwa kwenye mwendelezo wa uboreshaji wa huduma za benki kuanzia mwaka 2018 ambapo tulizindua akaunti ya kidijitali ya benki ya DCB. Nafikiri kama mnakumbuka ilikuwa Dodoma. Baada ya uzinduzi huo, benki imeendelea na uboreshaji wa huduma zote za kidijitali. Na kwa kuanzia tu nitawakumbusha kwamba kwenye uboreshaji wa huduma za kibenki, baada ya kuanzisha huduma yetu ya DCB Pesa au akaunti ya kidijitali mwaka 2018, tumeongeza mfumo mwingine wa ulipaji wa malipo ya serikali. Mfumo huu unatuwezesha kuweza kulipa malipo yote ya serikali yanayohusiana na kodi za serikali, yani malipo ya Tanzania Revenue Authority TRA, malipo ya bandari TPA, malipo ya bima kwa shirika la bima la taifa NIC, mamlaka ya anga, hospitali za serikali na taasisi zote ambazo zinahusika na serikali moja kwa moja kwa kutumia mfumo wa kumbukumbu namba ya malipo. Kwa hii inahusisha mpaka malipo ya taasisi za serikali zote kama polisi na taasisi nyingine kama ardhi ambazo zinatoa huduma ya ulipaji wa malipo na tozo za serikali. Mfumo huu unaweza kufanya kupitia malipo haya, unaweza ukayafanya kupitia simu, yaani kwenye kiganja chako, kwa simu yako ya mkononi. Unaweza kutumia application ya DCB Pesa ambayo pia ipo kwenye simu yako au kwenye vifaa vyote vya malipo vya mkononi ikiwemo iPad. Lakini pia unaweza ukafanya malipo haya kupitia internet, yani mtandao. Kama una kompyuta yako, uko nyumbani, uko ofisini, unaweza ukafanya haya malipo bila kulazimika kwenda sehemu yoyote. Huo tunaona kama ni uboreshaji mkubwa na utarahisisha sana maisha ya Watanzania, kupunguza gharama za uendeshaji, lakini pia itapunguza gharama ambazo tutazipata kwenye malipo na usafiri kwenda hayo maeneo ambayo unakwenda kulipia. Lengo letu kama benki, nafikiri mnafahamu, ni kuhakikisha kwamba mteja anapata huduma bora na kwa bei nafuu. Sio tu huduma bora, lakini huduma bora kwa bei nafuu. Kwa hiyo tumeamua kuboresha huo mfumo wa malipo na tunaamini hii itakuwa ni fursa kwa Watanzania kuweza kuhakikisha wanaisaidia pia serikali kuongeza mapato kwa kulipa kwa wakati na bila gharama kubwa. Maboresho mengine ambayo tumeyafanya ni kuhakikisha pia mteja wetu anaweza kupata huduma kwa njia ya mtandao, ambapo kama nilivyowaambia mwaka 2018 tumezindua akaunti ya kidijitali. Tukasema akaunti hii haitatosha tu mteja wetu kuitumia kwenye simu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiwa na kifaa chochote ambacho kinaweza kupata huduma ya mtandao ikiwemo simu, kompyuta, iPad, unaweza ukaipata akaunti yako ya DCB ukafanya miamala yako yote, kutuma pesa ndani ya nchi, kutuma pesa nje ya nchi, pamoja na kutumiana pesa wewe na mteja mwenzio wa DCB na mteja mwingine ambaye sio wa DCB. Lakini pia unaweza ukahamisha pesa kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwenye akaunti ya simu. Kwa hiyo tumeamua tufanye hivyo ili kuwafanya wateja waweze kufanya biashara na shughuli zao wakiwa wamekaa wenyewe nyumbani muda wowote, hata usiku wa manane huduma hii unaipata.
Kitu kingine ambacho tumekifanya kikubwa cha maboresho ni kuhakikisha kwamba sasa, pamoja na kwamba tumejiunga na mfumo au mtandao wa utoaji na uwekaji pesa kwenye ATMs, tukasema tulikuwa tumejiunga mwanzoni na Umoja, ule mfumo wa Umoja ambao unajumuisha benki zote ambazo zinashirikiana kwenye Umoja Switch kwa ajili ya kutumia ATM za Umoja. Tumewaongezea wateja wetu pia mfumo wa Visa. Mfumo huu utasaidia mteja kuweza kutumia ATM yoyote ya Umoja kwa kutumia kadi ya Visa alionayo. Lakini pia tumekwenda zaidi, tunatoa sasa hivi tunataka kutoa kadi za Visa ambapo mteja wetu anaweza akaoperate kokote duniani kwa kutumia mfumo wa kadi za Visa. Tunaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia sana kuwaboreshea wateja huduma, kuwafanya waweze kuzitumia pesa zao kokote walipo, muda wowote, bila kujali wapo kwenye benki gani. Na kingine ambacho tumekiangalia ni pia hata mfumo wa matawi yetu na mawakala. Kwenye upande wa matawi, tunataka kutengeneza matawi ambayo yanatoa huduma bora, yapo karibu na nyinyi na pia yanaendana na kiwango cha sasa cha uhitaji wa huduma. Na kwa kufanya hivyo tutaongeza matawi mengine. Nafikiri katika muda mfupi ujao tutaweka tawi lingine moja zuri la kisasa ambao tutatoa huduma za kisasa za kibenki. Lakini kwa kuongeza pia tumeboresha na mfumo wa mawakala. Kama tulivyowataarifu miaka mitatu nyuma, tulikuwa na mfumo wa mawakala zaidi ya 700 nchi nzima ambao walikuwa wanaoperate kusaidia wateja wetu kufanya miamala yale maeneo ambayo hatuna matawi. Maboresho ambayo tunayafanya sasa hivi, tunatengeneza mawakala wengine wakubwa ambao watatoa huduma zinazokaribiana na huduma za tawi. Mwanzoni mawakala wetu tulikuwa tunawatumia tu kwenye kuweka na kutoa pesa kwa ajili ya kurahisisha ule mfumo wa uwekaji na utoaji pesa kwa wateja. Kitu kubwa tunachokifanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mawakala hawa sasa wataweza kufanya vitu vingine vya kibenki, huduma nyingine za kibenki, ili kumfanya mteja hata kama anahitaji kwenda kuulizia mkopo wake umefikia wapi, anaweza kaenda kwa wakala akapewa kila kitu. Mteja huyu huyu pia anaweza kwenda kwa wakala akapeleka application yake au akafungua account au akafanya kitu kingine chochote ambacho anaweza kufanya kwenye tawi. Hii ni kumfanya yule mteja ambaye kwa namna moja au nyingine anahitaji kufika kwenye tawi letu, lakini tawi liko mbali au yuko mkoani, aweze kupata huduma ile ile ambayo angeweza kuipata kwenye tawi. Na kwa kuwakumbusha tu, kwa kuwa benki yetu ni benki ambayo inamilikiwa na halmashauri za Dar es Salaam, manispaa zote, pia tunaweka mawakala wakubwa kwenye halmashauri zote za Dar es Salaam. Itasaidia vitu viwili. Kwanza, tunaamini kila mmoja kwa namna moja au nyingine huwa anakwenda kwenye hizi halmashauri. Kwa hiyo utaikuta benki ya DCB pale. Pili, malipo yote ambayo yanahusiana na malipo ya serikali kwenye halmashauri utayafanya kwa mawakala wetu. Kwa hiyo tutakuwa tumepata hapo, tumesolve matatizo mawili kwenye jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa uwakilishi huo nimalize kwa kuwashukuru kwa kufika na kuwakumbusha tu kwamba katika huduma zetu za kibenki, ukiachilia mbali ile huduma ya kuipata akaunti yako kuitumia kwenye simu, lakini pia akaunti yako ya simu hivi sasa, ukiachilia mbali kwamba unaweza ukafungua akaunti, lakini pia unaweza ukachukua mkopo kwenye akaunti wa muda mfupi, salary advance. Unaweza ukafungua akaunti ya kuwekeza pesa kidogo kidogo kibubu, ambayo tulizindua miaka mitatu iliyopita, bado ipo. Unaweza ukaendelea kuwekeza pesa katika mfumo wa kuweka amana ya kudumu, fixed deposit, kwenye akaunti yako ya digital, ambayo pia tulizindua miaka mitatu iliyopita, tumeiboresha zaidi. Lakini pia unaweza ukafanya miamala yote kwa bei nafuu kabisa. Nawahakikishia, ukijaribu kufanya miamala kwa kutumia akaunti yetu ya DCB utaona kuna tofauti kubwa sana na ungefanya miamala kwa kutumia benki nyingine au mtandao mwingine wowote. Naomba niwashukuru na